Hongereni kwanza kwa jambo hili ambalo mmelifanya. Imekuwa ni utaratibu wa Yanga karibia msimu mzima uliopita na leo hii tumeona tena mmelifanya. Hongereni. Kwanza mnaleta picha gani kwa nyinyi Young African kuendelea kufanya jambo hili kwa moyo mkunjufu?
Nafikiri kubwa ni mwendelezo wa kurudisha kwa jamii, kuisaidia jamii yenye uhitaji. Na huu umekuwa utaratibu wa Young Africans kama ulivyosema, kuanzia msimu uliopita tumekuwa tukifanya haya matukio, tumekuwa tukitembelea vituo vya watu yatima, tukitembelea watu wenye uhitaji na kusaidia kidogo ambacho Young Africans tumejaliwa kusaidia kwa jamii. Na hii isiwe tu kwa Young Africans, tutoe wito kwa wadau wengine kwenye mchezo wa mpira wa miguu, wanachama pia na mashabiki wa Young Africans kutembelea vituo hivi vyenye uhitaji na kutoa sadaka zao, kwa sababu hawa watoto ambao wako humu ndani wanatuhitaji sisi kama ndugu zao kwa ajili ya kuwasaidia ili waweze kuendelea kukua vizuri na kuwa na furaha kwenye maisha yao.
Kupitia peji ya Yanga taarifa kwamba leo saa 12 dakika 5 wapinzani wenu katika mchezo unaofuata watawasili nchini Al Hilal kutoka kule Kongo. Nyinyi Young African, mapokezi yenu kwa au wapinzani wenu yakoje? Maana tumeona nyinyi pia mmesema kwamba mtawapokea, lakini pia mipango yenu na maandalizi yenu kwa ajili ya kuelekea katika mchezo huo mkubwa.
Sisi Young Africans kumpokea mgeni wetu ni jukumu kama ambavyo kanuni na taratibu za CAF zinaeleza. Timu mwenyeji unaipokea timu ngeni. Tumekuwa na mawasiliano mazuri sana na viongozi wa Al Hilal, hata kwenye mchezo wetu wa Ruvu Shooting na ulishuhudia balozi na afisa mmoja wa Al Hilal walikuja kwenye mchezo wetu, tukawa na mazungumzo mazuri na hata taarifa kwamba wanakuja lini tumezungumza nao vizuri, na hata logistics za kuwapokea kutoka pale watapofikia wapi tumepanga vizuri. Kwa hiyo hakuna shida yoyote nje ya dakika 90 ambazo tunashindania ushindi. Sisi wote ni ndugu, ni watu ambao tunaofanyia kazi mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tunaamini Young Africans kama kioo cha mpira wa Tanzania, tutaendelea kutoa hili somo kuonyesha kwamba hakuna haja ya kumtreat vibaya mgeni akiwa anakuja kwenye ardhi yenu. Sisi tunakwenda kugombania dakika 90, lakini nje ya dakika 90 kuna maisha mengine yanaendelea. Ndio maana unaona kuna ukaribu, kuna mawasiliano mazuri kati ya Young Africans na Al Hilal. Na inshallah saa 12 kama ambavyo tuliripoti kwenye application yetu, Al Hilal watatua. Nafikiri mmeshaanza kuona mitandaoni picha wakiwa wanatoka Lubumbashi. Na Young Africans tumeeleza mpaka ndege watakaokuwa wanakuja nayo nchini. Kwa hiyo ikiwapendeza basi tukaungane pamoja kwenda kuwapokea Al Hilal, tuwakaribishe, tuwaonyeshe uzuri wa Tanzania, uungwana wetu ulivyo, na baada ya dakika 90 inshallah wataondoka hapa wakiwa na majonzi, lakini watakumbuka ukarimu na uungwana wa Tanzania.
Ali, mmetangaza tiketi ziko sold out zile za VIPA. Inatafsiri nini kwenye mchezo mkubwa kama huu?
Nafikiri na nyie waandishi mngenisaidia kurudi kwenye rekodi kama kuna timu ilikuwa inacheza mchezo mkubwa wa kimataifa siku mbili kabla tiketi za VIPA zikawa zimemalizika. Tunawashukuru sana wanachama na mashabiki wa Young Africans, lakini pia tunawashukuru wadau wengine wa mchezo wa mpira wa miguu ambao kwa mapenzi yao wameamua kukata tiketi kwa ajili ya kuja kuisupport Young Africans. Tiketi ambazo tubakiwa nazo sasa hivi ni tiketi za VIP B na C, na zenyewe zinakimbia sana. Inshallah kama kasi hii itaendelea mpaka kesho, yenyewe itakuwa zimemalizika. Kule mzunguko ambako tuliwapa ofa mashabiki na wanachama Young Africans kwamba kufikia siku ya mchezo tiketi 3000 ambayo inauzwa leo na kesho itapanda bei na kuwa 5000. Lakini naona mwitikio ni mkubwa sana wa mashabiki na wanachama Young Africans kugombea hii tiketi 3000 kuhakikisha hawataki kupata hiyo kadhia ya kuongezewa bei siku ya mchezo. Kwa hiyo ni matumaini yangu na ninaamini kwa ukubwa wa Young Africans, kwa mapenzi ya wanachama na mashabiki wa Young Africans, tiketi zote zitaisha mapema tukiamka siku ya mchezo, siku ya Jumamosi.
Wanajeshi wanakwenda kuwakilisha nyinyi, wanajeshi 11, kwa maana wachezaji na wazungumzia hapa. Watu ndo wanawategemea sana. Wanaendeleaje huko? Wameamka vipi? Hali zao vipi?
Tumepokea ripoti ya daktari wetu leo. Hatuna mchezaji yoyote katika ile orodha ya wachezaji ambao tumewasajili kwa ajili ya michuano ya CAF. Hakuna mchezaji yoyote ambaye ni majeruhi. Tulikuwa na injury kidogo ya Morocco na amerejea mazoezini, ana train na team pamoja, amefanya mazoezi jana na leo inshallah ataendelea na mazoezi. Tulikuwa tunaangalia pia hali ya Khalid Aucho ambaye alicheza dakika chache kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Ruvu Shooting na yeye anaendelea vizuri. Kwa hiyo squad yetu yote ipo tayari. Hili ni jambo ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba aendelee kubariki kikosi chetu pasitokee majeraha yoyote. Kwa hiyo mchezo mkubwa kama huu dhidi ya Al Hilal, bila shaka yoyote unahitaji wachezaji wako wakubwa wote wawe fit, ili iwe nafasi nzuri kwa mwalimu kuchagua wale ambao wanaona wanafaa kucheza huo mchezo.
Katika moja ya statement ambayo tulizungumza juzi tukiwa uwanjani baada ya mchezo kutamatika, ulisema wamemuona Faisal, wamemuona Fiston Mayele, hawajamuona Aziz Ki na hawajajua moto wa Aziz Ki. Aziz Ki hali yake ikoje? Maana tulikuwa tuna taarifa kwamba mlitoa taarifa kwamba alikuwa amepimwa akakutwa na COVID na vitu vingine na atakuwepo katika mchezo huo.
Aziz Ki tumefanya jitihada kubwa sana za kumlazimisha ale, maanake ana hamu sana hii mechi, aligoma hata kula, yeye anawaza tu siku ya Jumamosi. Kwa hiyo viongozi wakafanya jukumu kubwa sana kumbembeleza na ameanza kula vizuri. Ni miongoni mwa wachezaji bora ambao Young Africans kupitia kwa rais wetu Engineer Hersi Said aliwekeza fedha nyingi Aziz Ki aje avae jezi ya Young Africans, na wakati huu ndio wakati ambao tunahitaji wachezaji wetu wakubwa kuwaonyesha viongozi wetu, kuwaonyesha mashabiki wetu kwamba wanastahili kubakia Young Africans. Aziz Ki yuko fit na anasubiri kwa hamu siku ya Jumamosi inshallah awaonyeshe wananchi kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia kukionyesha.
Iwe jua iwe mvua.
Tutawapiga kama ngoma. Malizia hapo kaka.
Kama hamna jua na hamna mvua.
Sasa tunakosaje jua na mvua shehe?
Kuna wakati hamna mvua, hamna jua wala hamna mvua.
Leta swali lingine bana.
Unaweza kumwambia kitu gani Zaka za Kazi labda?
Zaka za Kazi bwana, kwanza nimpe pole sana. Ni changamoto katika kazi na imekuwa bahati mbaya kwangu kwa sababu Zaka za Kazi ni senior sana kwangu kwenye uandishi wa habari. Wakati na tangazo la Young Africans, yeye alikuwa anajiandaa anatoka na kwenda Mbeya, kwa hatujapata nafasi ya kuzungumza. Mimi kama kijana wake kuna mengi nataka nijifunze kutoka kwake. Sasa ukiwa unamsubiri arudi alafu mara unakutana na barua kama amefungiwa kwa miezi mitatu, ni jambo baya. Na sisi kama Young Africans, Zaka za Kazi kama miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifanya shughuli za mpira, tumesikitika, lakini tunamtakia kila laheri kwenye siku hizi ambazo atahudumu nje ya majukumu yake ya kawaida, na tutammiss sana. Lakini wakati huu ambako yuko kwenye kifungo, nimeona ndugu yangu Ahmed ameweka ratiba ya Zaka, na mimi nimwambie Zaka za Kazi inshallah na tiketi yake moja ikimpendeza siku ya Jumamosi, asikae kwa stress siku zote kwa hizi siku 90 ambazo amefungiwa, ili asikae kwa stress, basi na tiketi yake nitamkabidhi, hata avae jezi yake tu ya Azam. Jumamosi aje uwanjani angalau apate burudani, kwa sababu kaa siku 90 na stress na yule ni mtu mzima, huenda akafanya mambo ya ajabu kidogo. Kwa hiyo mimi kama afisa habari wa Young Africans najitolea tiketi moja kwa ajili ya afisa habari wa Azam FC ambaye kimsingi sasa hivi kazi zake ndo zile ambazo ameziainisha ndugu yangu Ahmed Ali. Katika nyongeza hizo kazi, basi inshallah Jumamosi, ili tumuondolee stress, tumpunguzie msongo wa mawazo, aje angalie Dar es Salaam Young Africans ikiwakilisha nchi. Najua hamna raha nyingine Zaka za Kazi ataipata kipindi hiki zaidi ya kuitazama Young Africans.
Shukrani.
Ya, mmaliza.